Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Tuko hapa ambako moja kwa moja tunazungumza yale ambayo yanapaswa kuzungumzwa hasa kuhusiana na masuala mazima ya dufu, maisha hasa katika ujana wetu ama niseme vijana sisi wa madufu. Mbele yangu tukiwa na Ashizoni, ni mkubwa katika masuala haya ya madufu, lakini pia niseme ni nguli kwa sababu ni mtu ambaye amepita madrasa ambazo ni kubwa na vijana wengi wamepita kutokea mikononi mwake kuwapeleka sehemu tofauti tofauti zile ambazo ni mzuri zaidi, kwa sababu wanasema Mwenyezi Mungu hakutoi sehemu mzuri akakupeleka sehemu mbaya, bali anakutoa sehemu mzuri anakupeleka sehemu mzuri zaidi. Lakini pia nikiwa na Dispaki kutokea Muswawara pale ambako moja kwa moja na sisi tutazungumza naye kuhusiana na masuala mazima. Lakini mbele yetu, nyuma yetu, tunasema kwamba tulikuwa na msiba mkubwa sana sisi watu wa madufu kwa mwalimu wetu ama niseme wana taasisi ya Islah Tanzania ambako walipata pigo la msiba wa ndugu yetu Juma Saidi Mipango. Allah amrehemu huko aliko, lakini pia tunasema Allah ampe kauli thabiti, kaburi lake liwe viwanja vya peponi. Tuko na walimu hapa, lakini moja kwa moja nataka kujua kwanza ukubwa wa Islah, lakini pia moja kwa moja kwa kila mmoja tunataka kujua jinsi gani ambavyo alianza kumjua ama kumjua kwake Juma Mipango. Vipi alianza kumjua na tabia za katika masuala ya dufu, maisha ya vijana, vipi kwao yalikuwa? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Naona mwili unazidi kutabasamu kwa sababu ya furaha au nini mwalimu?
Namshukuru tu Mungu. Alhamdulillah.
Sawa, kwanza tuanzie hapa ambako moja kwa moja kuhusiana na msiba wa ndugu yetu ambao umekumbwa. Niseme kwa sababu ni njia kila mmoja. Labda wewe kwako ulianza kumfahamu vipi Juma na maisha yake kwa mara nyingine, ambao kwamba kila siku ulikuwa ukikutana naye, tabia zake, umri ambao ulikuwa ukienda nao, tabasamu zake, vipi ambavyo alikuwa akikwambia kwamba mimi natamani kuwa nani, maisha ya dufu vipi, anatamani kuwa hivi, ushauri wake? Tuanzie hapo.
Kwanza naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kabri ndugu yetu Juma Saidi Mipango, na poleni sana kwa pigo hili ndugu zetu Islah Madrasa, Taalim Madrasa, Sharifa Madrasa, kwa sababu ni sehemu ambazo alipita. Nafikiri kwa sehemu zote hizo alipita, waliishi naye vizuri sana, lakini tu ni masuala ya kibinadamu ikamfanya atoke sehemu moja aende sehemu nyingine. Almarhum Juma Mipango namfahamu sana kwa sababu alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa ananiomba sana ushauri kwenye vitu vingi sana. Ila ninachosikitika ni kwamba almost one year sikuwahi kuonana naye, lakini kutokana na masuala ya kimaisha. Lakini naweza nikasema kipindi cha nyuma alikuwa ananiomba sana ushauri kwenye mambo mengi sana. Kwa mfano kipindi anatoka Sharifa kwenda Islah Madrasa, mimi ni mmoja wa watu ambao wamemfanya awepo Islah Madrasa. Baadhi ya watu wanaweza wakafahamu, lakini huo ndo uhalisia. Kama Juma Mipango nisingempa ushauri wa kwenda Islah, basi pana uwezekano asinge kuwepo Islah Madrasa. Kwa sababu ni mmoja wa watu ambao nilimpa ushauri. Ushauri ulikuwa namna gani? Ni kwa maana ya kwamba nimejuana naye sana kipindi yuko Sharifa Rahmani. Kwa hiyo ilivyotokea sitomfahamu baina ya Sharifa na Juma Mipango, yeye ni mmoja wa watu ambaye aliniambia kwamba blaza, nahitaji kujua kwamba safari yangu ya madufu itakuwaje. Kwa maana ya kwamba nimetoka Sharifa lakini nataka kuna sehemu nielekee. Lakini akanidokezea kwamba naona sehemu sahihi ni Islah. Kwa hiyo mimi nilimpa ushauri nikamwambia Islah ni sehemu sahihi, lakini pia unapotoka, ulipotoka usitengeneze uadui. Unaona? Na unapokwenda kaangalia unapoenda unapata faida gani na vitu gani ambavyo utavikosa kule ulipotoka. Umeona? Ilikuwa ngumu kwake kwenda Islaha kwa sababu alikuwa anataka kwenda Islaha, na mimi nilimshauri, lakini ugumu wake kwamba tunajua Islaha jinsi ilivyo. Watu wengi kwa kipindi kile walikuwa watu ambao wana taaluma kubwa sana ya kidufu. Kwa hiyo kwa mtu mgeni kuja kucompete na mtu kama Lukmani kupata nafasi ya kupiga, na maneno yalikuwa mengi sana kwa ndugu yetu Juma Mipango. Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba hawezi kupata nafasi, lakini Mwalimu Juma Mayugwa alimpa nafasi akawepo pale Islaha. Ni kijana mwema, ni kijana ambaye anajua kuishi na watu. Watu wanasemaga kwamba wanasema kufa usifiwe, si ndio? Lakini simsifii kwa sababu hatupo naye, hapana. Lakini kila mtu anamfahamu. Umeona? Hata katika masuala ya kimaisha Juma Mipango alikuwa anapambana sana. Anapambana sana familia yake iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunasemaga kwamba binadamu sisi tunapanga, lakini Mwenyezi Mungu anapanga zaidi. Kwa hiyo kwa kumfahamu Juma Mipango, nilimfahamu kupitia Sharifa, lakini mimi sijisifii, lakini mimi ni mmoja wa watu ambao nimempa ushauri wa kwenda pale Islaha Madrasa.
Labda kwa swali lingine ambalo moja kwa moja umeelezea jinsi ambavyo alivyotoka Sharifa mpaka kufuata na akahitaji ushauri wa kuelekea Islaha, na moja kwa moja ukampa ushauri mzuri kwa sababu ni kijana ambaye mwenye tabia mzuri. Labda kwa mara ya kwanza unapigiwa simu kuambiwa bana, Juma Mipango hatupo naye katika ulimwengu huu wa dunia. Hali yako ama tafrani yako, kitu gani ambacho moja kwa moja ulianza kukiweka kichwani? Nini ambacho kilikupa tafsiri zaidi?
Kwanza baada ya kusikia taarifa nilisikia niko Kiwalani. Nilikuwa kwa ndugu yangu hapa bwana Dispaki. Tulikuwa wote tumelala. Kwa hiyo nilipigiwa simu, yani simu ndio imeniamsha. Nafikiri ilikuwa saa 4 ama saa 5, maana tulikuwa tumetoka kwenye majambo. Ilikuwa jambo kama siku la takrima siku ya Jumamosi. Sasa Jumapili yake ndio ilitokea msiba. Kwa hiyo tunapokea taarifa, napigiwa simu, niko na ndugu yangu Dispaki, tumelala. Kwa hiyo nilipopokea simu nasikiliza, naambia bwana ndugu yetu hatupo naye. Aisee, iliniuma sana sana, nisiwe mnafiki. Mimi naweza nikasema na muda mrefu sana sijawahi kutoa machozi, lakini nililia sana. Mwenyezi Mungu ampunguzie, amuondoshe adhabu ya kabri. Ila nilijificha sana ndugu yangu asinione kwamba imekuwa, lakini iliniuma sana. Na muda wote kauli ambazo zilikuwa pale zinaenea, mimi na ndugu yangu hapa ni ile da da, zilikuwa nyingi sana. Kwa sababu tumempoteza mtu ambaye tulikuwa karibu naye. Naye alikuwa pia na ndoto. Sawa. Kinachoniuma zaidi, ameacha familia. Ameacha familia. Nafikiri ameacha watoto wawili na mke kama sikosei. Alikuwa na ndoto za kufika mbali na familia yake. Alikuwa anapambana kwa sababu ya familia yake. Lakini yote kwa yote tunasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anapoweka mipango yake hamna mtu wa kuipangua. Kwa hiyo iliniuma sana sana sana. Siwezi kuelezea zaidi, lakini iliniuma mno sana sana. Ni hivyo.
Sawa, unasema uliumia sana na kila mmoja wa masuala ya madaris basi lilimgusa hili. Lakini labda kwa wito wako sasa kwa watu wa madrasa, ikiwa ni mmoja wetu ni hivi, nini tufanye ili kuweza kushikamana zaidi katika masuala kama hivi yanavyotokea?
Kwanza naweza nikasema zamani na sasa hivi. Sasa hivi tuna ushirikiano sana. Kuna kipindi cha katikati Darasa nyingi zilikuwa kwenye maugomvi, kwenye hili, ilikuwa ile kukutana pamoja ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba tuna ushirikiano sana, na huu ushirikiano umeletwa na haya magrupu ambayo tunayo, sababu sasa hivi kuna magrupu mengi sana, Ahbabi Dufufi, kuna Mane Mavyoni na magrupu mengine. Yale magrupu yametuweka kwenye umoja sana, kwa sababu msiba wa almarhum Juma Saidi Mipango, kuna watu wametoka Unguja, kuna watu wametoka mikoani, kuna wengine wametoka madaris tofauti tofauti, na wote wameenda kushiriki kwenye hili jambo. Nini maana yake? Maana yake kwamba sasa hivi ushirikiano umekuwa mkubwa, ila natoa wito watu tuzidi kushirikiana. Tulivyofanya kwa Juma Mipango, basi tufanye kwa watu wengine. Umeona, tusiangalie kwa sababu ni Juma Mipango na tusiangalie kwa sababu ni Islah Madrasa, hapana, bali tuangalie kitakapotokea muswawala, kitakapotokea nahdha, kitokea fathu, kitokea manazili, kitokea ghazari, swifa, basi kote tushirikiane kwa pamoja kufanya haya majambo. Kwa hiyo wito wangu mimi mkubwa ni huo kwamba tuzidi kushirikiana, na sio tu kwenye misiba, tushirikiane kwa kila kitu, kwa sababu tukishirikiana Uislamu unapata nguvu. Uislamu ukipata nguvu inatengeneza udugu na kwa mkubwa zaidi, tuweze kusaidiana kwenye jambo hili na lile. Kwa mimi wito wangu ni huo.
Sawa, na mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza na mmoja ama niseme mimi napenda kumuita mmoja wa viongozi pia katika yale ambayo yanapaswa yafanyike, hasa masuala haya ya madufu. Sisi kama vijana, amezungumza hapa kwamba tushikamane, sio kwa madrasa moja tu ama Islah au kwa kuwa imetokea kwa Islah, hapana. Tushikamane kila madrasa ambayo inatokea tatizo la aina yoyote, tushikamane. Kwa wakati huu tumsikilize naye Dispaki huyo kutokea Muswawara, nini ambacho anatuambia ujuaji, tuseme jinsi gani ambavyo aliweza kumfahamu Juma Saidi Mipango. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, ampe kila la kheri kule ambako tunasema ndani ya kabri, basi maisha ya kabri yapo kule, Allah mwenyewe ndo anayafahamu. Mimi na wewe njia yetu ni moja. Kila siku tunasema tambua mwanadamu, hakuna duniani wa kubakia, sisi sote tutakufa. Dispaki, labda kwa upande wako umemfahamu vipi Juma Saidi Mipango kuanzia mara ya kwanza kukutana naye?
Mimi bwana Mipango nimemfahamu akiwa Sharifa, lakini sikuwa karibu naye, ila nilipata kuwa na uwezo wa kuzungumza naye na urafiki pindi alipoingia Islah, na kwa sababu Islah na mimi au na darasa langu kwa ujumla tulishakuwa karibu, kwa maana marafiki, tunazungumza, tunapigana simu. Kwa hiyo kwa sababu alishakuwa katika familia ambayo mimi nipo nayo karibu, kwa hiyo naye ilikuwa rahisi kuwa na mimi karibu. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa tunapigana simu, tunawasiliana, tukikutana kwenye majambo tunazungumza. Lakini nakumbuka mara ya mwisho mimi na yule bwana nilikuwa na tuseme kama kitu hivi tulipanga. Kulikuwa kuna video ambayo ilipanga mimi anitumie. Sasa kwa bahati mbaya aliniambia lile swala nalifanyia kazi, nitakutumia. Lakini ndio hivyo, ilishia hivyo kwamba talifanyia kazi. Kwa hiyo baadaye likaja taarifa kwamba ndugu yetu anaumwa. Anaumwa na mbaya zaidi tulikuja kugundua kumbe ni tatizo ambalo la muda mrefu linamsumbua kwa siku nyingi sana. Sasa unajua siku zote maradhi yalivyo, mtu akiwa anaumwa afu akiwa anatembea huwa tunachukulia kawaida, tunaona hapana, labda akinywa panado, akinywa nini atakaa vizuri, lakini kumbe maradhi ndio huwa yanakutafuna taratibu taratibu. Kwa hivyo tulikuwa tunasikia hivyo taarifa, jamaa amezidiwa hivi na hivi, kuna ugonjwa unamsumbua kwa siku nyingi, lakini ndo kama hivyo tulikuwa tunachukulia kawaida. Kwa hiyo mara ya mwisho kabisa yule ndugu yangu nakutana naye Nilisikia ameumwa, lakini tulikuwa na shughuli ya pamoja kati yetu sisi na Islah pale Kawe. Kwa hiyo yule bwana alipofika ile siku nilikutana naye, lakini mara ya mwisho nilipoachana naye na nilipokuja kukutana naye pale Kawe ilikuwa tofauti sana. Yaani ilikuwa tofauti kiasi kwamba mimi mwenyewe nilishtuka kidogo. Ingawa nilikuwa nimetoka kwenye furaha, lakini nilipokuja kukutana naye kidogo niliona hali ya tofauti. Lakini nikachukulia vile vile kwa sababu anatembea basi atakuwa yuko salama. Lakini ile ndio ilikuwa shughuli ya mwisho kwake, na ndio ilikuwa nafasi ya mwisho yeye kufanya mizunguko yake. Ina maana baada ya pale asubuhi, kama sio asubuhi ile basi ni kama siku mbili yake, ndio tukasikia ndugu yetu yale maradhi yanaendelea kumsumbua. Kwa hiyo alimsumbua kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilishatengeneza mazingira ya kuwasiliana naye. Basi nikapata nafasi ya kujaribu kumpigia simu ili kujua afya yake inaendeleaje. Ila kwa bahati mbaya kila nilipokuwa nikijaribu kumpigia alikuwa anapokea mkewe, sio yeye tena. Kwa alikuwa akipokea, jibu alikuwa ananijibu ni kwamba ndugu yangu amelala, amepumzika. Na mtu akishapumzika akiwa na maradhi ana uwezo kumsumbua, unamwacha kwa sababu ndo muda wake ambao mwili unajiweka sawa. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hali ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa sasa pale najaribu kuangalia nani wa haraka haraka ambaye anaweza kunipa update za maendeleo. Kwa bahati nzuri ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Waziri wa Taklima ndipo akaniambia, bwana, huyu jamaa unaongea naye yuko nyumbani, yuko hospitali. Kama itapatikana nafasi inabidi tutoke tukamwangalie. Kwa hiyo tulipanga siku ya Jumapili, ndio siku ambayo kidogo inakuwa free kwa kila mtu. Lakini tunapopanga leo kwamba Jumapili, tunakaa ndani ya siku mbili tunapokea taarifa nyingine kwamba huyu mtu alikuwa hapa akatoka hapa kwenda hapa. Sasa na hali yenyewe ilishafika hatua ambayo hata wewe mtu wa kawaida huwezi kwenda kumuona tena. Kwa hiyo basi ikawa tena sio riski, yani kitendo tu cha kumuona pale Kawe, naweza kusema ile ndio ilikuwa safari yangu ya mwisho kumuona, kumshika mkono, yani na maongezi ndio aliishia pale. Kwa maana baada ya pale tena hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo siku napewa taarifa, tumechoka, tulilala mimi na ndugu yangu. Huyu ndo aliniamsha, mimi nililala. Bwana ndugu yangu, kwa sababu jana yake usiku nakumbuka tuko Taklima, tulikuwa na kiongozi wa Islah Sheikh Juma Mtaimbo. Kwa hiyo Mtaimbo alikuwa anatupa update zile za mwisho mwisho za ndugu yetu namna gani ambavyo hali yake imefikia. Kikweli iliniogopesha sana, na nilipata nafasi ya kukaa na Abbas Waswabilina, msemaji. Alijaribu kunielezea aina ya maradhi ambayo yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa ambao ameumwa na yamemsumbua. Kwa alinielezea. Kwa hiyo baada ya ile taarifa kutokea, huyu bwana kunipa taarifa ile asubuhi kushtuka. Saa 8 mchana nakumbuka basi alinipigia simu akaniambia kile kikao tulichokuwa tunaongea jana ni kama tulikuwa tunazungumzia hatima ambayo inaenda kutokea. Kwa hiyo ni msiba mmoja ambao unagusa sana. Unajua sisi vijana, ukimuona kijana mwenzio ambaye ana ndoto, ana familia, anaondoka katikati ya kipindi chenu, kama binadamu wa kawaida ni pigo. Kwa hiyo nimefurahi pia kuona namna ambavyo watu wamejitokeza na imeonyesha ni jinsi gani kila mtu kaguswa na msiba ndugu yetu. Kwa hiyo hakuna la kufanya zaidi ya kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu.
Labda kauli ya mwisho baada ya kuwa pale Kawe mlipokutana, kitu gani kikubwa alikuambia kwa mara ya mwisho?
Kwa mara ya mwisho nakumbuka maongezi tulisalimiana. Vipi ndugu yangu, safi kwema, nasikia bwana ulikuwa unaumwa, unaendeleaje? Namshukuru Mungu niko salama. Uko salama, uko poa kabisa. Hata mimi nakuona uko salama. Na kipindi ambacho nimekutana naye, kwa sababu nilichelewa kufika, kwa hiyo ilikuwa Islah si tumemaliza, yani walishasoma kasida ya kwanza, mimi nilikuwa nimechelewa. Kwa hiyo alivyomaliza mimi tunaenda kusoma kasida ya kwanza, ina maana mimi sikumuona. Kwa sisi ndo tunamaliza kasida ya kwanza, wao wanakuja kusoma kasida ya pili, ndo tunakutana njiani. Mipango upo, vipi ndugu yangu, safi. Ndo tukasalimiana. Sasa sikuweza tena kupata nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu ni muda ambao anahitajika kutekeleza lile jambo.
Kwa baada ya pale kutoka, yani sijui unatamani mtu mshike mkono labda ndo hujui, lakini nashukuru nilipata walau kuongea naye, yani kumsalimia baada ya kuumwa, lakini haikuwa mipango ambayo ilibidi tumalize pale, kwa sababu bado tulikuwa tuna mambo mengi na tulikuwa tuna vitu vingi ambavyo tulipanga tuvifanye.
Hivyo ndiyo kauli ya Dispaki ambaye moja kwa moja anasema kwamba baada ya pale ilikuwa ni salamu na kwamba kifo kimewekwa kitendawili, hakijulikani mimi na wewe lini. Kikubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu wasaa wetu ndio huo, hatujui lini, hatujui muda gani kifo kitatujia. Labda nirudi kwako Ashizoni, baada ya kuwa yote yamefanyika, kifo kimepita kwa ndugu yetu, nasi tukiwa tunajiandaa tunasema hili ni jambo la kila mmoja. Sasa labda turudi katika masuala haya ya madufu. Unafikiri kiasi gani kwa upande wa sasa hivi, tukianza zamani, kwa sababu kauli mwanzo ulizungumza kwamba watu wa madufu sasa hivi tumebadilika kwa 100% sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa kidogo kama hatupo pamoja, sasa hivi tuko pamoja. Labda unafikiri tumepiga hatua kiasi gani kwenye masuala haya ya madufu, na unayaona wapi 2025 na jinsi gani ambavyo watu wa madufu tunatakiwa tuwe?
Mimi nataka niseme jambo moja. Japo mimi sio wa zamani sana, maana unaweza ukazungumza, lakini wapo ambao wale wa zamani zaidi. Unajua dufu lina nyakati. Kuna watu wa mwaka 80, kuna watu wa mwaka 90, wengine 2000. Umeona? Mimi naweza nikasema wakaria ya 90. 90 mpaka 2000 mpaka leo ni karia hiyo. Madufu ya zamani sana yalikuwa yana umoja, umoja ulikuwepo. Umeona? Yalikuwa yana upendo. Kwa sababu ya zamani sana tunasema ndio watu ilikuwa wapo kwenye hamasa ya dufu kulifanya lifike. Kwa hiyo ina maana hao watu wa zamani ndio wamelifanya dufu lifike mpaka sasa. Lakini kuna kipindi cha kati ilifikia kila mmoja alijiona bora. Kila mmoja alijiona kwamba yeye ni fahari. Kila mmoja alijiona kwamba mimi naweza kuliko fulani. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, sawa, kuna vitu ambavyo kwenye dufu vinakuja na vipo ambavyo vinasababisha sisi tuwe wamoja. Umeona? Mfano, nikupe mfano. Ukirudi miaka ya nyuma, kulijua darasa la Dodoma ni mpaka mtu wa darasa la Dar, madrasa ya Dar iwe na ndugu Dodoma. Kulijua darasa Zanzibar, Unguja, ni lazima madarisi za Dar ambazo zinajuana na madarisi za Unguja ndo watafahamiana. Lakini leo hii imefikia stage mtu hayuko madarisi yoyote, lakini ukimwambia kutajia madarasa 10 za Unguja anakutajia. Ukimwambia kutajie madarisi 10 za Dodoma anakutajia, za Morogoro anakutajia. Narudia pale pale, haya magrupu haya ndio sababu kubwa ya sisi kuwa pamoja. Mimi leo Ashizoni nikitoka Dar es Salaam nikasema naenda Dodoma, sikosi sehemu ya kulala. Sio kama mmenielewa. Sikosi ndugu, sikosi watu wa kuongea nao. Nikitoka Dar naenda Morogoro, sikosi. Nikienda Unguja vivyo hivyo sikosi. Hii ni nini maana yake? Maana yake sasa watu wa sasa hivi wa dufu tumekuwa pamoja kwa namna nyingi sana. Leo hii anaweza akasafiri Muswawala, lakini ndani ya Muswawala anasafiri anaelekea Morogoro, kabeba na watu wa Swiratwa au kabeba watu wa Wadi, si ndivyo? Ehe. Au leo hii Fatuhu au Takrima au Isla anasafiri anaenda Dodoma, naenda Unguja, basi ndani yake anabeba watu labda wa Wadi al-Muqaddasi. Kwa hiyo jinsi gani inaonyesha kwamba dufu limefanyaje? Limekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kinachotakiwa kifanyike kwa miaka inayokuja na kusudia 25 na kuendelea. Mwenyezi Mungu atufikishe kwanza huko. Kinachotakiwa kwanza tudumishe huu umoja ambao tunao.
Huu karibu ambao tunao tudumishe. Alafu kingine nafikiri tuondoe mitafaruku isiyokuwa ya lazima, kwa sababu kuna mitafaruku mingine isiyokuwa ya lazima. Mfano, mi darasa langu Fatu, sawa, nimealikwa na Muswawara, sivyo? Nimeenda Muswawara sikupata nafasi ya kupiga, sawa, isiwe sababu ya kutengeneza uadui. Kwa nini? Kwa sababu Muswawara anaweza akalika darasa 10, sawa? Kwenye darasa 10 wote hamwezi kupiga muda mmoja. Huyu atapiga saa 7, huyu saa 8. Wewe ukiona huwezi kupiga saa 12, maana yake utaondoka. Haimaanishi utengeneze uadui na Muswawara. Umeona? Ama kingine, usitake lazima ualikwe. Labda mfano Takrima lazima wewe akualike. Hapana. Kwa sababu hawezi kwa Takrima anajua na darasa nyingi. Akialika darasa 30, unaweza nezi zitapigaje? Umeona? Kwa hiyo lazima alike darasa zinazomtosha. Wengine wataalikwa siku nyingine, lakini siwe sababu ya kutengeneza uchuki ama uadui. Tufikirie sana, kwa sababu dufu ndo linatufanya sisi tuwe karibu, dufu ndo burudani yetu, dufu ndo linatufanya sisi tutengeneze Uislamu uliokuwa imara. Umeona? Dufu ndo limesababisha mimi nijuane na Dispaki. Dufu sababisha mimi nijuane hata na kameramani, nijuane na wewe. Hili dufu. Kwa hiyo tulipende, tuliheshimu. Mimi kauli zangu naweza nikasema tulipende dufu, tuliheshimu dufu, tusichukiane. Hivyo ndio vitu ambavyo ni misingi muhimu ambayo natakiwa kufanya. Lingine mimi nataka niseme kitu kwamba tuwai. Yaani kwenye madarisi zetu hizi tuna shida moja. Unakuta nafikiri kwa miaka ijayo tukifanya tutafika mbali zaidi. Tushazoea kwamba ziara inaanza saa 6, yani kwa duru la pili saa 6 usiku. Lakini nafikiri ilikuwa inawezekana, sawa, hata saa 4 duru likaanza, sivyo? Saa 4 duru likaanza, sawa. Lakini pia tukifika mapema, tukafanya majambo mapema, sawa, tusiwe na utaratibu kwamba mimi kwa kuwa ni Islaha lazima nipige mapema, mimi kwa sababu ni Fatuhu lazima nipige mapema, mimi kwa sababu ni Manazili Swifa Ghazali au Muswawala au Swabili lazima nipige mapema. Tusiwe na kauli hizo wala tusiwe hivyo. Uzuri kama itawezekana ili lidufu lifike mbele, lazima ziara zianze mapema, duru la pili lianze mapema, sawa. Na kwenye kupiga, tukipiga tusiondoke, tukae. Mfano labda Takrima kapiga, basi asubiri. Islah kapiga, asubiri. Baada, kwa sababu lengo lilotuleta ziarani ni kuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio lingine lolote, sawa. Ina maana wewe kuja kwako, maana yake umekuja kukesha, kuja kusumbua mwili, sawa. Umeacha kulala kwa sababu ya bwana nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda hapo hapo Shizoni, nikukatishe kidogo. Umezungumzia swala la kupiga na kuto kuondoka eneo la shughuli. Hili tumeliona likisumbuka sana, mashehe zetu baadhi wanatuambia kwamba mnapopiga kumbukeni tumekuja kumswalia Mtume. Na hii imekuwa ni sasa ni kama mazoea kwetu kwamba tukipiga tu mimi nishamaliza niondoke. Sasa kwa nafasi hii hembu kwanza tuchambulie hapa hili hata yule mwenye madrasa anaelewa kwamba nini anafanye. Lengo la kuja pale kwenye maulidi ni kupiga tu ili aondoke au kuna nini zaidi?
Lengo la kupiga ndo tunarudi pale pale, lengo ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo lengo kubwa. Na kama mfano Islah kaja, natolea tu mfano, labda Islah kaja kapewa nafasi saa 4 apige, atapiga, atasubiri. Akatoka akaja Fatuhu akapiga, atafanyaje? Atasubiri. Ile inatengeneza nini? Inatengeneza mwisho wa siku madarisi zingine kuto kuondoka kwa sababu watu bado wapo uwanjani. Mara nyingi watu wanaondoka kwa sababu wanaona kwamba tunapiga, nani anatutazama?
Nani anatutazama?
Kwa hiyo darasa madarisi zile zilikuwa zimesubiri, zimepiga, zimesubiri. Madarisi zingine zilikuwa zinapiga, zinaona fulani bado yupo uwanjani, fulani bado yuko Uwanjani. Kwa hiyo hata wao wanapata nguvu ya kufanyaje? Kupiga, kufanya jambo na kuondoka. Kwa sababu hakuna darasa ambalo litoke madrasani kwao wakodi usafiri, sawa, watu waache kufanya mambo mengine, wanakuja ziarani, ili mwingine anapiga hata kama ikiwa saa 12 madarisi bado ziko uwanjani. Baada ya pale tunasoma dua kwa pamoja, kila madarisi inaenda kupumzika. Nafikiri hata miaka ya nyuma walikuwa wanafanya hivyo, miaka ya nyuma sana. Maana miaka ya nyuma watu walikuwa wanakaa jamvi darasa mbili hiyo mpaka uchoke mwenyewe,
Yani mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi watu wanapiga tu dufu. Maana kwa hiyo hata madarisi zilikuwa, kwa mfano sio mbali sana, nafikiri mwaka 2015 na 16, mwaka 2015 na au ama 16 kama sikosei, tuliona pale viwanja vya Swifa Nabawi zilipiga madarisi. Nafikiri Isra alipiga asubuhi sana, sijui alfajiri kama sikosei. Alipiga sina ubaya kama sikosei. Alivyopiga yeye bado watu wapo uwanjani wengi. Na hata alivyoondoka yeye akaja akapiga Nur Mustafa naye akapiga kweli, lakini watu wapo uwanjani. Juzi tu hapo. Lakini hii tabia ya kwamba tunakuja viwanjani tunapiga tunaondoka, ama unasema mimi lazima nipige nafasi fulani kwa sababu mimi ni Islah, kwa sababu mimi ni Ghazali, kwa sababu mimi ni Swifa, kwa sababu mimi ni Fatu au Swabirina. Haiko hivyo. Piga ukimaliza kaa jamvini. Wengine wapige wakimaliza wanaondoka. Lakini hii ingejenga zaidi ushirikiano mkubwa sana. Ina maana kwa mfano leo hii kuna madarisi ukienda, kwa sababu mara zote wanatoa shinikizo la wao kupiga mapema, yani kwamba bwana, mimi nikija darasani kwako bwana, mimi nataka nipige wa kwanza. Umenielewa sijui? Sasa anapopewa nafasi ya kupiga wa kwanza anaondoka, na yeye anahisi yeye ndo mwenye nafasi ya kupiga hiyo sehemu. Madarisi hizi ambazo maarufu sana hizi zinajua kwamba wao nafasi zao za kupiga ni zile za kupewa. Aje saa 6, aje saa 7, aje saa ngapi, kwamba akifika apewe nafasi. Sasa ile huwa inatengeneza mtafaruku kwa ziara nyingi sana zinaharibika kwa sababu hiyo. Unaweza kukuta madrasa inafanya ziara imealika darasa 6 ama 7, zile darasa pendwa 6 ama 7. Sawa? Na mchanganyiko wa madarisi zingine. Ningelikuwa ni mimi, zile madarisi ambazo sio maarufu ndo zitakuwa zianze kupiga. Kwa nini? Zile madarisi zingine zina mashabiki. Ina maana kwa vyovyote akipiga hata saa 11
Bado mashabiki
wapo. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, narudia pale pale na nazidi kusisitizia kwamba tukitaka dufu liendelee kuanzia 2025 na kuendelea, basi tufike mapema ziarani, duru la pili lianze mapema, tukipiga tusiondoke. Hilo ndo kubwa zaidi.
Sawa. Dispaki kwako kwa nafasi nyingine nauliza swali hili ingawa nale atanijibia Hashizone swali langu. Hii ni kiu ya kila mmoja, ama niseme kiu yangu nikiwa nauliza sana katika magrupu. Tabia ya kutokuwahi katika makaribisho, maagano. Hii limekuwa ni tatizo sana hasa mfano tunaweza tukatolea kwa sababu tunajenga hatubomoi. Ilitokea Swiratwa majuzi kati. Wale ambao walitakiwa wakae na Swiratwa wamefika saa 5, jamvi linaanza saa 6 kasoro. Unafikiri kwa nini au kuna njia gani ambao kwamba tunatakiwa tufanye jamvi ama niseme makaribisho maagano kuliweka katika njia sahihi, ikiwa siku yenyewe imekaa ni siku ya Jumapili, Jumatatu watu wanatarajiwa kuingia makazini? Unadhani nini sasa kifanyike sisi kama madrasa kuwahi mapema, na hii kuchelewa unadhani inatokana na nini?
Kwanza kwa namna moja ama nyingine maisha yamebadilika kidogo. Utafutaji umekuwa mgumu sana sasa hivi wa pesa. Kwa hivyo unakuta darasa limetoka, mfano shughuli inafanyika Dar es Salaam.
Asilimia kubwa vijana wengi waliokuwepo kwenye madrasa wengi unakuta wameajiriwa kwenye kazi za watu, wengine wamejiajiri wenyewe. Kwa hiyo kuna namna fulani upatikanaji wa riziki tunatofautiana kila mtu anavyopata katika mazingira yake. Kuna ambao shughuli zao zinafanyika usiku, kuna wengine asubuhi, yani hivyo. Lakini pia kwa ndugu zetu ambao wanakuja huku, mara nyingi hizo ndo changamoto zinatokea sana huku, tofauti na Zanzibar kule, au labda tuseme mikoani pia. Lakini kwa Dar es Salaam hicho ulichokisema ni kweli kinatokea. Lakini kwa uzoefu wangu unakuta kinachochangia kucheleweshwa kwa hizo makaribisho mara nyingi kwanza anafanyika siku za kazi. Unakuta kama ni Alhamisi wengine wanafanya, wengine wanafanya Ijumaa, bado zipo ndani ya siku za kazi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine wale viungo muhimu ndio wapo kwenye ratiba hiyo ngumu sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta darasa wote mmetimia, lakini system kabisa ya dufu inatengenezwa na wapigaji na waimbaji.
Hapo hapo Shizoni naikumbuka kauli yake, alisema kwamba unakuta huu kiungo anakuambia bwana mimi siendi bwana, kazi yangu siji chafu, au anakupa tu sababu.